Masikio yangu yanawasha naposikia Wakristo wanasema wote tu wadhaifu, hakuna aliyekamilika. Unamaanisha nini unaposema hivi? Unataka tuelewe nini? Usiniangalie mimi, wewe sikiliza nachohubiri. Unamaanisha nini? Nisikilize unachokihubiri kinisaidie nini mimi? Kama wewe unayehubiri akijakusaidia, unataka msikilizaji kimsaidie nini? Hawa wote wanatumika na shetani mikononi mwake kuangamiza standard ya kimbingu. Hawa watu hawafai kupewa mimbari kwa sababu shetani anawatumia. Huwezi ukasimama hapo unasema sisi wote ni wadhaifu, usiniangalie mimi, wewe sikiliza unachohubiri. Hatuhitaji kusikiliza unachohubiri, tunahitaji kusikiliza kilichobadili maisha yako. Vinginevyo usiimbe nyimbo, usihubiri neno la Bwana. Hii ndio sababu watu wanaimba lakini wanavaa ovyo, muonekano wao ni mchafu. Halafu anasema usiangalie anavyoimba, wewe angalia Mungu atatuokoa. Tunajipinga, ni sawa. Yani Mungu ametuita. Unaposema nitakwenda kujihusisha, you are going to be involved, to get involved with holiness, sio kitu chochote kingine. Maana tunatumwa kwenye giza, watu ambao giza limevamia. Halafu sasa unasema hey, nitakwenda, wakati maisha yetu ni machafu. We have nothing, hatuna message yoyote. Ikiwa maisha yetu ni machafu kiasi hicho, tunafanya kazi kama wengine, tunakula kama wengine, tunavaa kama wengine, tunazini kama wengine, tunalewa kama wengine, tunafanya kama wengine, halafu tunasema Mungu ni mwenye rehema, rehema zake ni nyingi, neema yake inazidi dhambi. Ipi? Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza. Hii ndio maana dhambi inatukula ndani ya kanisa, inakula maisha yetu, kwa sababu utakatifu wa Mungu hauletwi tena leo mbele yetu. Soma katika Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza.
Tuseme nini basi?
Tusemeje basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Alafu hivi tukae dhambini kwa sababu neema iendelee kuwa nyingi? Anaandikaje Paulo? Paulo akajibuje?
Mstari wa pili, hasha!
Wa pili, hapana.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tunaishije tena katika maisha ya dhambi? God forbid. Ile neno inaitwa me. Hiyo ni inaitwa qualified negation. Ni ile ambayo ni ile hapana yenye kiwango cha maadili. Never. Not at all. It was, yani Mungu utaona version moja zinasema za Kiingereza God forbid. Yani hilo Mungu amekataza kabisa. Hatuwezi kuishi maisha ya dhambi eti neema imefunuliwa. Haipo neema hiyo. Wale waliofia dhambi hawawezi ishi maisha ya dhambi. Hatuwezi kuishi na tunahubiri dhambi ni mbaya na tunatenda na tunashika dhambi kila leo. Tutoe rushwa halafu tuhubiri rushwa ni mbaya. Tunywe pombe halafu tuseme pombe ni mbaya. Tufanye hiki na kile halafu tuseme hiki ni kibaya. Hiyo Yesu asema haipo neema hiyo. God forbid. Ni kama anasema koma. Koma kama titi la mama yako. Koma. Eti nifanye dhambi neema izidi kuwa nyingi.
Amen.
God forbid. Angalia Tito 2 mstari wa 11. Huu ni wito wa utakatifu. Nitakwenda kujihusisha. Hatuendi kujihusisha kwa chochote, tunaenda kujihusisha na utakatifu. Tunachowapelekea watu ni tabia ya Mungu wao, kwamba Mungu wetu bado ni mtakatifu, bado ni mtakatifu, bado ni mtakatifu. Tito 2 mstari wa 11.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wangapi?
wote imefunuliwa.
Wote. Imefunuliwa. Halafu msomaji, inafanyaje hiyo?
12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya,
Inatufundisha kukaa na dhambi.
kukataa ubaya,
Nani anatufundisha kukataa ubaya?
neema
Neema. Ndugu zangu sikiliza, neema inatufundisha kukataa maovu. 1, 2, inafundisha nini msomaji?
na tamaa za kidunia.
Inatufundisha kukataa tamaa za kidunia. Na Yohana ameandika ya mambo yaliyo ndani ya dunia ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima.
Anasema hayo yote yako duniani na watoto wa Mungu watakimbia hayo. Neema ya Mungu iwaokoao watu wote imefunuliwa, na yenyewe inafundisha kukataa dhambi na tamaa za dunia. Hiyo ndio kazi ya neema. Kazi ya neema hiyo. Kazi ya neema hiyo ni kazi ya neema. Inatufundisha kukataa nini? Malizia huo mstari wa 12. Inasemaje hiyo?
Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Tuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sio wa wakati wa Nuhu, wa sasa.
Amen.
Tuishi watakatifu ulimwengu wakati wa sasa. Lakini mambo gani tunayoyafanya? Tunaishi kama ulimwengu wenyewe. Wenyewe.